Bana, umechill, upo home wewe, labda na washikaji zako na familia yako, you having a good time muda huu. Of course, time kama hii mnaangalia bonge moja la show kwa ajili ya zile habari za burudani na za kuburudisha. Asante sana kwa Serengeti Premium Light, ndo light beer ya kwanza yenye ladha kutoka hapa Tanzania chini ya Serengeti Premium Light kwa shilingi 1500 tu. Gonga kitu chako hicho ujisikie mtu poa, mtu fresh, mtu amazing, uamke mida hii, sio nalalala tu, sio naishiishi, try new things, au sio? So Serengeti Premium Light is there for you. Nakumbusha kwamba haiuzwi kwa yoyote umri chini ya miaka 18, lakini pia kunywa kistaarabu. Ni taifa letu, ni furaha yetu na ni bia yetu. Serengeti Premium Light kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mastori makubwa leo kwenye burudani, niko na Joh Makini anasema siku hizi Bongo Flava watu hawana tena ule ushamba wa video.
Baadaye Watanzania walipoacha mambo kushangaa picha, imekuja wakati kwamba hata ukipiga wimbo, ukipiga video kali, kama wimbo ni wa kawaida hautoki.
Mpo anasema siku hizi hayumbishwi yumbishwi tena na maneno ya watu.
Hivyo vitu vinavyoibuka, hichi kimeibukia huku, hichi kimeibukia huku, ndio mnasema kwamba kiki kiki kiki.
Baraka the Prince anatoa sababu ya ni kwa nini rekodi yake mpya imefeli.
Hali ya maisha ujue imekuwa ngumu sana bro. Yaani hali ya maisha, mimi nikikuuliza mara ya mwisho nyimbo iliyohit ya Bongo Flava ni ipi kipindi cha nyuma nitajie, utashindwa kunitajia na ni ukweli.
Kwenye ENewz ya EastAfricaTV, story zote hizo ninazo kwenye KKM leo kutoka katika mitandao. Baraka the Prince na Bongo Flava Diva Najma wana trend kinoma. Jinsi gani ambavyo wao wamesherehekea sikukuu yao ya Idi ni tofauti kabisa na mastaa wengine hapa Bongo. Wao ni madenda all day long, ni mabusu all day long, na mabusu yao pia wametupa na sisi pia tu enjoy, ndio maana yametrend Bongo. Kwenye KKM leo ni mabusu ya black and white.
Sorry baby, we tuko live kabisa we. We tuko live kabisa we. Oya. Tuko live kabisa. Naji, naomba mkisi baby. Live Naji naonaga tu kwenye picha picha. We mkisi wewe, we. Waya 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 waya. Waya waya waya. Mkisi baby bwana. Kiss baby. We. We. Woyo. We. Tuko live kabisa. Waya waya.
Kwenye ENewz Shortback leo inamuhusisha wasanii wa muziki wa dance wa muda mrefu Tanzania, Babu Seya na Papi Kocha, na jinsi gani walivyomlilia Rais Jakaya Mrisho Kikwete awatoe gerezani. Hii ilikuwa ni mwaka 2015, so we go way back muda huu kwenye ENewz Shortback na kuangalia ile habari ya burudani ambayo ilikuwa ni kubwa kwa muda kama huu mwaka 2015.
Hii ni ENewz Short Back, June 27 mwaka 2015. Magazeti yalizifungua mboni za Watanzania na kuzimwaga machozi tena baada ya kutonesha kidonda cha kumpoteza Babu Seya na mwanawe Papi Kocha. Ikiwa uvumi ulioaminisha wengi kuwa kesi hii nyuma yake kulikuwa na mkono wa mtu, basi magazeti yalijipamba kwa vichwa vya habari JK uso kwa uso na Babu Seya. Hii ni baada ya Nguza Viking aka Babu Seya na Papi Kocha kufanya show katika maadhimisho ya siku ya magereza yaliyofanyika katika chuo cha magereza Ukonga Juni 21 mwaka 2015. Baba na mwana Nguza na Papi waliimba nyimbo za kutuma salamu kwa Mheshimiwa Jakaya wakiomba asamehewe na kufutiwa hukumu yao.
Sea wa mivalo, sea, sea pa vizuri toke mama wenye kusema sema sea wabaki kinywa wazi mpenzi wangu sea.
Moyo wake ulilia, lakini uso wake uliimba huku ukipambwa na tabasamu. Papii Kocha alisikika akisema, kosa gani sisi tusilosamehewa? Vifungo vya maisha na miaka 30 gerezani havifundishi. Chikawe, tunaomba umfikishie Rais Jakaya Kikwete ombi letu, mwambie atusamehe. Mashairi yao yaliiacha ardhi ya Ukonga ikifurika kwa machozi ya waliokuwa katika ghafla hiyo. Mwaka 2004, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliwahukumu Babu Seya na watoto wake watatu kifungo cha maisha jela kwa makosa ya kubaka na kulawiti watoto 10 wa shule ya msingi wenye umri kati ya miaka 6 hadi 8. Mwaka 2010 walikata rufaa na mahakama ya rufaa ilitoa hukumu ya kuachia huru watoto wawili wa Nguza Viking ambao ni Nguza Machine na Francis Nguza baada ya kuwaona hawana hatia katika makosa yote walioshtakiwa nayo. Lakini Nguza Viking aka Babu Seya alirudi gerezani na mwanawe Papii Kocha kuendelea kutumikia kifungo chao cha maisha. Wakiwa na miaka 13 sasa gerezani, inasemekana wawili hao wameshakata tamaa na hawana matumaini ya kukata rufaa nyingine. Ni ENewz Short Back, Jamal, The Point 5.
Baba na mwana, baba na mwana, tunaimba na kucheza baba na mwana. Makizakh Nguza Viking. Baba na mwana, Big Sound. Baba na mwana, tunaimba na kucheza baba na mwana.
Yes, tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV, tuko powered muda huu na Coca-Cola. Endelea kusimuka, endelea kuonja msisimuko wa Coca-Cola. Katika zile habari za burudani na za kuburudisha leo, niko na mwamba Joh Makini, of course representing Asiri Weusi. Ngoma mbili zimetoka kwa Weusi, naizungumzia Madaraka ya Kulevya, pia naizungumzia Tuliamsha Dude, na kweli uko mtaani wameliamsha dude, ngoma hizo hazina video. Joh Makini anasema siku hizi Weusi hawana tena ule ushamba wa video kama back in them days, kila ngoma video, kila ngoma video. Sasa hivi ngoma za Weusi zinaenda kuhit eti bila video, kama wakina Kendrick Lamar, kama wakina Drizzy Drake, wakina Beyonce, wakina Jay-Z na kina Weusi pia. At the same time, Joh Makini anatoa msisitizo kwamba tuache kutumiana hizi rekodi, hizi audio kwenye WhatsApp ili kuendeleza mauzo ya ngoma mitandaoni. Of course, tumsikilize Joh Makini kwenye ENewz muda huu.
Mimi naamini kitu cha kwanza kwenye mziki ni audio. Hicho ni kitu cha kwanza. Ndio maana unaona hata kuna kipindi fulani ilikuwa wakati video watu waanza kufanya, kwa sababu zamani Tanzania, kipindi cha nyuma kidogo, sio zamani, watu walikuwa wafanya videos, walikuwa wapiga audio strong zinaishi. Baadaye ilipoanza mambo ya video, ikawa hata mtu akitoa wimbo wa kawaida akapiga video kali, wimbo unakuwa mkubwa, unaenea. Baadaye Watanzania walipoacha mambo ya kushangaa picha, imekuja wakati kwamba hata ukipiga wimbo, ukipiga video kali, kama wimbo ni wa kawaida hautoki. Umeelewa? Kwa hiyo tuna cycle ni ile ile kwamba wimbo ni audio kwanza, haijalishi una video kubwa au ndogo. Kwa hiyo ngoma kama ni kali kwenye audio inafanya kitu chochote na inaenda kokote. Angalia mtu kama Drake alitoa albamu yake ya Views, alifanya video nafikiri kama mbili tu au tatu, na alianza kutoa audios na zikaenda viral duniani na zikatengeneza namba kubwa bila videos. Kwa hiyo muziki ni audio, ingawa ni vizuri muziki ukiwa na video. Kwa hiyo si vibaya sometimes ukabadilisha mfumo kwamba tumezoeka weusi tunatoa muziki na audio na video. Kwa sasa hivi tumebadilisha kidogo, tunatanguliza audio, video zinafuata. Nje ya 18, nje ya 18, nje ya 18. Dude limeamshwa, au sio? Nafikiri yeah. Next week labda naweza tukapata inshallah, Mungu akitujalia, hii radio anaweza akatupa nafasi. Naamini watu wangushi, tutaongea mengi, tutambulisha Dude audio officially. Watu wafuatilie kwenye vituo mbalimbali vya radio ku request ngoma mara nyingi wawezavyo, lakini pia waache mtindo wa kutumia na tumiana ngoma kwenye WhatsApp, sio poa sana. Alafu unakuja una interview unakuta maswali mengi, wengine wanakuandikia Instagram, album vipi, mbona utoe album? Wimbo tu single moja unaomba mtu akutumie kwenye WhatsApp, unashindwa kununua kwenye au sasa unaomba mtu akutumie kwenye WhatsApp, alafu unaulizia album, utanunua nyimbo 10 kweli? Kwa hiyo tuache ya mambo aingie mino au sasa. Nafikiri hapa jioni ya leo au umeme tu umetukwamisha, tuko studio tuna finalize mixing and mastering kama umemsikia engineer Chiza Brain alivyosema. Saa 12 jioni au saa 1 leo inshallah umeme ukirudi Tunaingiza ngoma kwenye hizo platform. Watu watusupport, support muziki wa Tanzania, angalia EATV, ENewz, you already know what it is baby, Weusi. Nje ya 18, nje ya 18, nje ya 18.
Yes, Bernard Paul, Ben Pol, mzee wa futa la dunia nzima. Mzee wa Wese. Ukiposti picha video sasa hivi ya Ben Pol online, watu wanaandika pale chini mzee wa Wese. Issue zingine kama hizo. Ben Pol bana amekuwa akihusishwa na baadhi ya story nyingi mitandaoni, of course kwenye radio na kwenye TV, na hizi stories zinatajwa kama ni kiki. Umeona bana, kwa msanii huyu wa R&B, of course ni mara ya kwanza tunamsikia Ben Pol anahusishwa na neno kiki, kwa sababu Ben Pol sio mtu wa kiki. Kupitia ENewz ya EastAfricaTV, Ben Pol ananyosha maelezo na kusema siku hizi bana hayumbishwi tena na maneno ya watu eti kwa sababu umesema hivi basi Ben Pol yuko hivi. No, Bernard Paulo anabaki kustand kama Bernard Paulo kama ambavyo anazungumza muda huu kwenye ENewz.
Hivyo vitu vinavyoibuka, hichi kimeibukia huku, hichi kimeibukia huku, ndio mnasema kwamba kiki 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 kiki. Lakini vitu vingi sana havijatokea kwangu mimi. Mimi vitu vingi sijaviengineer, vitu nakutana navyo na mimi naamka na mama yangu, hiki tena nini tena natakiwa nikaelezee huku. Hiki tena nini tena nahitajika huku nikakijibie. Kwa hiyo vitu vingine vingi vinaibuka hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti au mtu akisema kwamba Ben Pol sasa mbona amekuwa kama mambo ya makiki. Kweli jamani, na mimi vitu nakutana navyo, najaribu kupambana navyo kwa busara yangu inapoishia na upeo wangu unapoishia. Vingine naviweza, vingine vinanielemea kama binadamu. Vingine nateleza na kuwa ni too late, labda ushaongea kitu fulani na kuwa too late, au sio? Mwingine anasema huyu naye siku hizi ma interview yake anavyofanya kama makiki kiki, majibu yake anavyoongea tu unaonekana siku hizi amekuwa mpenda kiki. Lakini sijui mimi mwenyewe ni binadamu, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo najaribu kudeal na situation nyingine napatia, nyingine sipatii, lakini maisha inabidi yaendelee mbele, au sio? Ndio hivyo.
Umenipa nini mama we cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na habari, mara makiki ma social media na magazeti sitaki sikia kwako na keti wasinipangie wewe ndio kipenda roho mara makiki mara mapenzi na magazeti mimi sitakie kwako na keti wasinipangie wewe ndio kipenda roho.
Acha niende mimi, acha niende wangu, acha niende.
Yes, Baraka the Prince kwenye ENewz ya EastAfricaTV, of course, miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambaye kwenye kila jambo yeye ana comment, au sio? But anyway, Baraka the Prince this time kwenye ENewz anazungumzia ngoma yake mpya kutokufanya vizuri. Of course, katika wale wasanii ambao ngoma zao mpya huwa zinafika kwenye chati, hata namba kubwa pia kwenye chati za muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Baraka the Prince, ila ngoma yake mpya haijafika kwenye level hizo, na anatoa maelezo ni kwa nini.
Rotation sio ndogo, rotation ni kubwa sana. Sema mashabiki wetu, hujua asilimia kubwa mashabiki ambao tunakuwa tunawategemea due ni wale mashabiki ambao wako kwenye ma Instagram, wapo kwenye nini, ndio mashabiki sana ambao tuna siku hizi wasanii tunawaangalia. Na watu wengi wanaona hivyo kwa sababu ujue siku hizi nyimbo ifanye vizuri kwanza mtandaoni, sio mtaani. Nyimbo siku hizi inaanza mtandaoni na trend sana mtandaoni, watu wanapost ngoma. Baada ya hapo inahamia kitaani. Kwa sababu watu siku hizi wako busy sana kwa mambo ya social network. Na pia social networks kwa hichi kipindi cha nyuma, miezi miwili mitatu nyuma, ilikuwa busy sana na mambo ya kisiasa. Yaani siasa ilikuwa ni kipaumbele sana kuliko chochote kwenye social network. Na mimi nakumbuka kipindi nimetoa ngoma yangu kulitokea vitu vingi sana. Na sio mimi tu, nyimbo nyingi sana zimetoka kali, nyimbo nyingi nzuri zimetoka. Sio kwamba zijafanya vizuri, kwa sababu mashabiki zimewafikia, na sidhani kama eti kuna mshabiki unaweza kumuuliza sasa hivi eti Baraka, unajua nyimbo ya mwisho ya Baraka akashindwa kukutajia, atakutajia. Lakini kwangu mimi mwenyewe naona imefanya poa, lakini haijafika ile kiwango ambapo mimi nilitarget au nilikuwa na plans kufika.
Kwa hiyo vitu vingine waga ni upepo tu. Yaani na ni wakati gani pia na watu, hali ya maisha ujue imekuwa ngumu sana bro. Yaani hali ya maisha, mimi nikikuuliza mara ya mwisho nyimbo iliyohit ya Bongo Flava ni ipi kipindi cha nyuma nitajie, utashindwa kunitajia na ni ukweli. Yaani ni muda mrefu hakujatokea ngoma ambayo imefanya vizuri kwenye Bongo Flava, kwa sababu kulikuwa kuna masiasa hapa katikati, kuna vitu vingi sana vilikuwa vimeingilia katikati. Kwa mashabiki wetu wanakuwa wanadili na vitu vingi kwa wakati mmoja. Kusema eti aje ile akalili nyimbo si ya Baraka, akalili si nyimbo ya nani, akalili nyimbo ya nani. Tunawapa wakati mgumu sana kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, na ukizingatia ujue siasa ina power kubwa kuliko hata sisi, kuliko mziki. Sawa, mziki una mashabiki wengi, lakini ujue unarudi katika upande wa siasa, hiyo sasa ni swala ambalo linahusu jamii na ni maisha ya wananchi. Au vipi? Mziki ni burudani na ni starehe. Siasa ni maisha yao. Siasa inapofanya vizuri, maisha yao pia yanaenda vizuri. Siasa ikiyumba, maisha ya Tanzania pia yameyumba. So ni kitu ambacho siwezi kuwalaumu wabongo eti kwa nini nyimbo za wasanii wengi au hata nyimbo yangu haijafika platinum. Ila imefanya vizuri kiasi chake, but sio platinum. Kwamba ni ngoma ambayo kama kila kona unaopita utaisikia kwa kila muda. Hakuna nyimbo karibia miezi mitatu iliyofanya vizuri ukitoa muziki ya darasa. Basi. Yeah.
Sawa, sasa kwa mantikio unategemea labda kuachia wimbo wako mwingine mpya karibuni hapa?
Mimi system yangu ni ile ile, miezi mitatu, miezi minne mbele ndo natoa nyimbo. Japokuwa ujue kabla siwezi nilikaa mwaka mmoja ndo nikatoa Nisamee. Ila nawapa watu miezi minne, miezi mitano ikifika wataona nyimbo yangu mpya. Nitatoa nyimbo yangu. Yeah, na mwaka huu na mchaka mchaka kweli, kwa sababu ni promise album, iwe industry imeshuka, iwe industry iko bado kwenye mainstream, lakini yani I need kufanya kitu ambacho niliwa promise watu kwamba lazima nitoe album, lazima pia nitoe nyimbo zangu na videos ambazo ni nzuri na ni kubwa kwa kipindi hichi.
Yes, ni time ya Cheche, ya favorite segment right here kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Na leo kwenye Cheche tuko na topic nyingine ambayo ipo mtaani, na hii topic inazungumzia yale mambo ambayo wewe yanakukera kinoma katika video za Bongo Flava, pale ambapo upo kwenye TV yako, uko home unaangalia EATV, inachezwa video ya Bongo Flava and you be like, ah, mi sipendi bana wasanii wanavyofanya hichi kitu. Hicho ni kitu gani ambacho unakuwa unakizungumzia?
Kitu kinachoniboa katika wasanii wa Bongo ni kwamba wana wanaenda kushuti nje wakati mazingira mazuri yapo hapa Tanzania, makali sana mikoani huko, sehemu nzuri unaweza ukaenda ukashuti kitu kikaeleweka.
Video za wasanii siku hizi zinakuwa zinafanana. Kuna mtu ambaye sasa hivi yani moshi moshi mwingi, labda mtu anaweza akachoma mapira na mwingine naye anaweza akachoma mapira tena.
Mambo ni yale yale, video hazibadiliki. Kwa hiyo kikubwa mimi nachoshauri video zibadilike ziwe international.
Gari fulani imetumika kwa mtu fulani, kesho tunaenda kwa mtu fulani na mazingira yale yale yabadilishwe, bila kujali kwamba kipindi ni hicho hicho kilichotumika katika video moja.
Ebana, asante sana for your 100% support. It's your boy Sam Misago right here kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Monday to Friday, we keep it hot, we keep it cool, we keep it on point, we keep it new every day kwa sababu ni ENewz. Habari zote of course ni kali na wewe pia una appreciate zile picha na video ulizozituma kwa ajili ya Hala 5 and you be like, yo Sam, Hala 5. Asante sana kwa kufanya hivyo pia, right? Unaziona kwenye TV yako muda huu. Kama ulishai kutuma picha na hukuiona, so sorry about that, but usikate tamaa, endelea kufanya hivyo, huwezi jua tomorrow today inaweza kawa ni picha yako, si ndio? Mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa Coca-Cola. Nagonga Coke yangu right now, I'm feeling good, feeling fresh, feeling amazing. Ndio maana thubutu kusema kwamba sikamatiki wala shishikiki when I'm rolling with Coca-Cola, yo.
Hey, what's up? Niaje niaje, karibu tena kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Bwana, mimi naitwa Suzy. Halo 5 anaitwa Helen Momoro Town. Halo 5 kwa rafiki yangu Lady. Ah, huyu mwingine anaitwa Martin Lamek. Halo 5 kwa baba na mama yangu Judith Ibrahim, wadogo zangu Raina Junior na ndugu zangu wote pamoja na wewe Suzy. Hi. Oh yes, huyu hapa ameanza kwa kusema Halo 5 anaitwa Lucy Sylvester kutoka pande za Arusha I Town baby. Yuko home amechill na wana akiangalia ENewz kwenye tinga namba moja kwa vijana EastAfricaTV. Pia anawapa hai wazazi wake wakiwa pande za Mago, Mr and Mrs Sylvester Faustin Makulo. Halo 5. Bana, mimi nimemaliza inaga makeke. Bye bye tomorrow babe.
E-News.